Na mtazamaji wa Global TV, kwa habari zilizotufikia ni kuhusu mchekeshaji Emmanuel Mathias almaarufu kama MC Pilipili anashikiliwa katika kituo cha polisi Mabatini kilichopo Kijitonyama jijini Dar es Salaam tangu Mei 2 mwaka 2019 kwa kosa la kutumia mtandao wa YouTube bila usajili, jambo ambalo ni kinyume cha sheria. Na siku hii ya leo MC Pilipili ameweza kufikishwa mahakamani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambapo kesi yake imesikilizwa hapo kwa siku hii ya leo na kuweza kupata wadhamini wawili ambao wameweza kumtoa nje kwa dhamana, na kila mdhamini kutoa shilingi milioni 5. Naitwa Given Mashishanga, lakini nikusihi tu mtazamaji wa Global TV endelea kukaa karibu kabisa na social media zetu, Instagram, Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Asante pia kwa kameramani Kushoka Joseph. Stay watch Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.